Yes, mtazamaji wa JNR Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, karibu sana tuzungumze soka, na hapa niko na brother Dominic Salamba. Tunazungumzia kuelekea mchezo wa fainali Mapinduzi Cup kule Pemba, ambapo Young Africans watacheza na Azam FC katika fainali ya Kombe la Mapinduzi. Heri ya siku ya Mapinduzi. Brother Dominic Salamba, habari?
Mimi niko vizuri ndugu yangu, za kwako?
Mimi niko shwari kabisa.
Ndio.
Yes, tumeshuhudia michuano ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibar mpaka sasa hivi inatamatika, tayari fainali wanaenda kukutana Azam dhidi ya Young Africans. Tutarajie utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Siku zote mechi ya Yanga na Azam ni mechi ambayo inakuwa na ushindani ya miaka karibuni, na fakta kubwa ni kwa sababu ya matokeo ambayo yamekuwa yakipatikana. Imekuwa ni mechi ambayo huwezi ukaipredict. Unajua panapotokea mechi ambayo yoyote anaweza kafungwa au ikatoka sare, ndio kwenda kuongeza ule msukumo na chachu ya mechi yenyewe. Kwa hiyo kwa siku za karibuni mechi ya Yanga na Azam ni mechi ambayo inakuwa inachezwa mtu ukiwa hauna uhakika kwa maana atapata matokeo, kwa sababu utachilia mbali ubora wa Yanga, lakini Azam wanapokutana na Yanga wanakuja wakijitoa wakiamini kwamba wana quality na ubora ambao wanaweza kuwafanya waweze kushindana. Kwa hiyo siku zote imekuwa ni mechi ambayo ni ya kuvutia na ya msimuko pengine kuliko mechi yoyote katika nchi ya Tanzania kwa sasa.
Uwepo wa mwalimu Ibenge, labda pengine hii inaweza ikawa credit kubwa kwa Azam kupata matokeo. Tunafahamu Ibenge na Young Africans wamekuwa mara kadhaa wamekutana, lakini akiwa Al Hilal Omdurman, na kipindi cha nyuma tuliona akiwa anapata ushindi kwenye CAF Champions League. Mchezo wa mwisho hapa ndo alifungwa, ilikuwa msimu uliopita CAF Champions League na Yanga.
Nafikiri siku zote moja ya sifa ya mwalimu mkubwa ni kuwa na tabia ya ushindani. Yaani unakuwa una ile tabia ya kutaka kushindana. Na Ibenge ni mwalimu mkubwa, na huwezi ukawa mwalimu mkubwa kama huwezi kushinda vita kubwa. Yaani ili uweze kuwa mkubwa lazima ushinde vita kubwa. Kwa hiyo kuifunga Dodoma Jiji, kuifunga Namungo bado haiwezi kaa credit cha kwenye wewe ni mwalimu mkubwa. Lakini timu kama Simba ukiifunga, ukaifunga Yanga, ukaifunga Singida, maana inakwenda kutambulisha katika nchi. Kwa hiyo na yeye anapokutana na hizi mechi kama za Yanga na Simba au Singida, mechi ambazo anazitolea macho kwa sababu ndio mechi ambazo zitamfanya aendelee kudominance katika ule ukubwa wake. Kwa hiyo ni mechi ambayo ataingia akiamini kwamba kwa level alionayo yeye ya ukocha, experience, ana mafanikio makubwa. Huwezi ukazungumzia walimu 10 bora Afrika wa muda wote ukamwacha Ibenge. Amefanya vitu vingi sana kwenye mpira wa Afrika, amekaa timu kubwa na ameweza kuprove. Ndio maana hata alipokuja Azam ameongeza nyota ambao ni wakubwa. Kwa hiyo definitely ni mechi ambayo atakuwa anataka ingie ili kwenda kufanya kile ambacho aliwafanyia Simba na Yanga nao haweze kuwafanyia. Kwa binafsi nafikiri atakuwa na kiu ni zaidi ya fainali. Kwake yeye anataka aonyeshe kwamba yeye ameingia Tanzania na wao wenzetu ni Wakongomani, wanapenda yani ile ni kutambulika ile kwamba na mimi nipo sehemu fulani. Kwa hiyo atatamani aweze kuwafunga na Yanga ili awe amemfunga Simba, amefunga na Yanga. Kwa hiyo ataingia akiwa na kitu cha ziada zaidi ya fainali yenyewe Kombe la Mapinduzi.
Alifanya vizuri akiwa na Al Hilal Omdurman na amecheza mechi kadhaa na Young Africans. Azam FC inaweza ikampa matokeo Ibenge kwa unavyoona kikosi chao dhidi ya Young Africans?
Nafikiri kwa maana ya quality bado Yanga wako far better compare na Azam. Nishaongea muda mrefu kwamba sisi kwa Tanzania hapa timu ambayo iko bora kwenye pitch ni Yanga. Timu ambayo iko bora kwenye technical bench ni Yanga. Timu ambayo iko bora kwenye management kwa maana ile mahusiano ni Yanga. Kwa hiyo mechi yote ambayo Yanga anacheza na timu ya ndani, no doubt Yanga unampa asilimia kubwa kuweza kushinda. Kwa hiyo ikitokea amepoteza zitakuwa ni asilimia nyingine. Kwa hiyo kwa ubora ambao wako nao Yanga, hata ukiangalia katika Kombe la Mapinduzi ambao walikuwa wanacheza, walikuwa wana pressure, mechi zote ambazo wamecheza walikuwa wanatoa dominance na wanachama kufanya wao. Yaani uone ukaenda kupoteza katika mechi yote, ndio mpaka muda tunavyozungumza hawajaruhusu hata goli moja. Kwa hiyo nafikiri ubora wao ndio unawafanya wawe pale, lakini pia competition among the players, wana ushindani saizi wa namba. Nyota wengi wanaletwa ambao wana ubora ambao mkubwa, lakini pia nao ambao waliwepo nao wamewaka. Kwa hiyo inakwenda kuongeza ile nguvu ya ushindani ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga anastahili kushinda katika hiyo mechi. Ikitokea vinginevyo, si Azam lazima afanye kazi ya ziada kupata matokeo.
Kwa mashabiki tunavyowasikia mtaani wanasema kwamba mechi ya Young Africans na Azam ni ngumu na ni fainali ngumu, tofauti wangekutana na Simba. Kuna ukweli wowote kwenye hilo?
Exactly, ni kweli, na ndio nikasema kwamba kwa sasa hivi yani mechi yenye msimuko ni mechi ya Yanga na Azam, sio Simba. Simba tena hana kitu cha kumchallenge Yanga. 6 times consecutive una challenge nini? Lakini sio unafungwa tu, unafungwa kwa kuwa umezidiwa kwenye kila kitu. Kwa hiyo imepunguza. Ya leo hii mechi imebakia tu ni mechi ambayo ina watazamaji wengi. Ili kama Azam ingekuwa na yeye na watazamaji wengi, sasa maana yake tulikuwa tunazungumzia derby ni Yanga na Azam. Ila Simba na Yanga imebakia kwa sababu ni timu ambazo zina mashabiki wengi sana. Ni kama leo Kenya uzungumzie FC Leopard pengine na timu nyingine ya Kenya ile inaitwa nini nimesahau.
na Gor Mahia, zile timu mbili, au Uganda miaka ile Express na Villa, zimebakia tu ambazo zina mashabiki wengi, lakini nguvu ya kiwanjani hakuna. Sasa kuna siku kuna Tusker, kuna RA, kuna Polisi. Kwa hiyo mechi ya Yanga na Simba imebakia tu ni mechi ambayo ina mguso mkubwa kwa sababu ndio timu ambazo zimekuwa na mashabiki wengi. Lakini kwa maana ya soka safi, kwa maana ya ushindani, mechi ambayo huwezi kuitabiri ni mechi ya Yanga dhidi ya Azam.
Bado hawajakutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, tofauti na Simba wao walicheza na Azam kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaweza kwenda kumpima kocha mkuu wa Young Africans kupitia hii mechi?
Hapana, ni mechi ambazo huwezi kwenda kupima. Hata kocha Ibenge akifungwa na Yanga huwezi ukamlaumu kwa sababu ni mechi ambayo wamekutana katika tournament ambayo ipo katikati ya ligi na kuna baadhi ya nyota walikuwa kwa timu zao za taifa na wengine waliamua kuwapumzisha. Kwa hiyo ni mechi ambazo wanazitumia kuweza kujiimarisha, na hasa ndio ukiangalia timu zote hizi zinazocheza kule zimetumia wachezaji ambao hawatumiki mara kwa mara kwenye timu zao, ambao walikuwa na majeraha ndio imeanza kurudi, lakini pia na baadhi ya nyota kutoka kwenye timu za vijana. Kwa hiyo ni michuano ambayo wanaitumia kama kwenda kuongeza ubora na kuwajenga wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo wakati mwingine haiwezi kutoa picha halisi sana, lakini siku zote fainali ni fainali, na hili ni kombe kubwa ambao kwa siku za karibuni limekuwa lina nguvu. Kwa hiyo naamini kwamba kila mmoja atakwenda kujitoa, kwa hiyo atakayepoteza atakuwa amepoteza, ingawaje huwezi ukapeleka 100% ya matarajio au ya kuona kwamba ndio mwalimu amefikia uwezo wake wa mwisho, huku akiwa na silaha nyingi ambazo bado hajaweza kuzitumia.
Kwa inavyoelezwa wachezaji wapya Young Africans, Allan Okello, Depu atatua pale visiwani Zanzibar. Mchezo huu wakati unachezwa, pengine wanaweza wakawa moja kati ya watazamaji kuelekea kwenye huu mchezo. Wanapata picha gani? Na tunavyoona mashabiki wengi hivi sasa wanaelekea kule, na labda inaweza kuwa deni kwao.
Nafikiri ni mechi ambayo ni ngumu kama tulivyozungumza, lakini mwisho wa siku kwa upande wa kina Okello na Depu ndio sehemu ambao wanaweza kwenda wakatambulishwa, kwa sababu tayari usajili wao umekuwa sio tena siri. Je, huko nyuma palikuwa panawekwa kodi nyingi sana kiasi kwamba unaweza usijue naye atambulishwa, lakini sasa usajili wa Depu na Okello ni kama tayari bado kuutangaza tu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho wanaweza wakafanya very surprised ambacho kikashtua watu pengine wakaanza kufikiria na kuja. Yaani hapo ukishasikia tu Yanga wamefanya call ya usajili, unajua whether kama sio Depu au Okello au wengine wa ndani. Kwa hiyo nafikiri bado nafasi ya kwenda kuwaonyesha pale inaweza kaa ni sehemu ya kwenda kuprove kwamba sasa tushawasajili, bado tu kuwatangaza. Kwa hiyo itategemea na wao wanaingia na approach gani. Wanaweza kuona okay, bado tuendelee kuficha ili pengine tuweze kwenda kuongeza visibility na viewership kwenye mitandao yote ya kijamii, kwa maana zile applications za klabu, au akaamua tu kutumia sehemu ya mchezo kuweza kuwatangaza. Kwa hiyo hiyo ni wao, lakini kwa maana ya kufika tulishazungumza tokea siku ya mwisho amekuja nikwambia kwamba Yanga na Depu washamalizana, Yanga na Okello tayari. Hizi zingine zimebakia ni story ambazo zinaendelea za kuweza kukuza hizo signing fee, lakini deal zilikuwa zishaisha tokea national team kule Morocco ipo kule, watu wakati washamalizana deal zao zote kwa maana ya Okello. Kwa hiyo na nafikiri anaingia leo, na akiingia leo atasafiri leo hii na boti au ndege kwenda Zanzibar, kesho atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga pale kiwanjani. Sasa kumuonyesha au kuto kumuonyesha hiyo ni kitu kingine, wao wenyewe tegemeana. Inawezekana usiku wa leo wakaamua kuwatangaza wote, pengine ile dawa wakija kuona watu washaona kile ambacho washakwenda katika mitandao ya kijamii.
Hii kwa upande wa Depu tukigusia kidogo, tunaona kuna zile takwimu watu wanaziweka sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mechi 10, goli 1, assist 1. Kwanza zina ukweli ndani yake, na pia labda hii inaweza ikamdefine mchezaji ni wa aina gani.
Kwanza unapozungumzia takwimu inategemea na ligi gani. Sio, unaelewa ligi gani? Ukienda kumchukua mshambuliaji wa Southampton ambaye timu yake imeshuka daraja kabla ligi haijaisha pale nchini Uingereza, si ndio? Imeshuka daraja, akawa na goli moja, akija kuchezea Simba ni wa kawaida. Kwa sababu gani? Ni ligi mbili na ubora tofauti. Kwa hiyo takwimu zinakuwa zina match mkiwa kwenye ligi moja. Mtu ametoka huko Ahly ya Misri huko Egypt ana magoli mawili katika mechi 20 au Pyramids, atakuwa sana mshambuliaji wa kawaida? Kweli ni tofauti. Kwa hiyo cha kwanza hii ni kwamba hizi takwimu wakati mwingine hazizunguki. Lakini pia kuna mazingira ya kiuchezaji. Ujue ubaya wa kwenye appearance ya mchezo, hata kama ukiwa umeingia dakika 5 inasoma pia umecheza mechi fulani. Unaelewa? Hata kama umeingia dakika 5 yani kwamba umeshaapia na umecheza. Unaona kwenye mchezo. Kwanza kwa sababu umeapia mara 15 lakini zote ulikuwa unaingia dakika 70 na 87. Lakini pale inaonekana ulikuwa hauna goli. Lakini pia inategemea na ushindani na aina ya ligi ambayo unaanza kucheza. Kwa hiyo sio kigezo cha kuweza kumuignore mshambuliaji. Utakachokiangalia ni fomu yake ya huko anakokuja na matarajio ya klabu husika.
Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu ligi ya Poland sio sawa na ligi ya Tanzania. Unaelewa? Ligi ya Tanzania sio sawa na South Africa. Sasa sehemu nyingine. Kwa hiyo ukisema uchukue takwimu za Morocco uje kuzileta hapo utakuwa unachekesha. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu ni mshambuliaji mkubwa ambaye anacheza nje ya Afrika, yuko alikuwa nchini Poland, lakini pia ni national team player wa timu ya Angola. Angola na sisi tunaweza kuona tuko wapi kiubora wa mpira miguu, lakini mchezaji ambaye alishafanya vizuri sana huko nyuma na hata kwa michuano ile ya Chani na sehemu nyingine aliweza kuprove hata akiwa Angola. Kwa hiyo ni mshambuliaji mkubwa ambaye anakuja kwenye timu kubwa.
Tumalizie kwenye hili brother Dominic Salamba, hizi tetesi za Mpanzu zimeishia wapi? Maana tunaona katika madirisha ya usajili zinakuwa zinazungumziwa sana, sasa hivi tunaona kimya tena.
Tulishazungumza hilo jambo kwamba mwisho mkataba wake unaisha. Mpanzu, Kibu, mikataba yao inaisha mwezi wa 6. Kwa hiyo baada ya hapo kila kitu kitakwenda kurigeni kama tulikuwa tumezungumza. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao na Simba hawakuwa tayari kuwaachia. Na mpaka tunapozungumza hawajaongeza mikataba. Kwa hiyo tuendelee kusubiri.
Neno lolote la mwisho kwa wadau wa soka?
Nafikiri kubwa tu ni kuwaambia kwamba ligi zinakwenda kurejea, kwa sababu ukiangalia AFCON ndio hiyo inakwenda mwishoni tarehe 14 nusu finali, baadaye naona inamalizika, lakini pia ligi yetu inakwenda kurudi, lakini Simba na Yanga na Azam na Singida na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kuendelea kufuatilia habari motomoto, taarifa mbalimbali za kimichezo, sajili kupitia JR Mtita, kwa sababu ni sehemu ambayo watapata vitu vingi vizuri hasa kutoka kwangu. Ni watu ambao nimekuwa nikifanya nao kazi, wana ubora wa juu. Kwa hiyo ukiwa na changamoto ya kiusajili, unataka ujue taarifa yote kuhusu usajili wa Simba na Yanga, nenda ka subscribe pale JR Mtita ili upate taarifa ambazo zitakuwa za ukweli za uhakika. Waga tukosei sisi. Nafikiri taarifa zote ambazo tulizungumza kwenye usajili, naona Babu Ali unaweza ukazungumza, zote zimetimia.
Zote zimetimia.
Ndio utaratibu wetu huo. Kwa hiyo wewe wala usihangaike. Ukiona watu wanaongea siku kuna tetesi, huku sisi tunasema sio tetesi, huku tunathibitisha. Kwa hiyo JR Mtita ndio kila kitu. Na ndio sababu utapata habari zako nzuri za kimichezo.
Sasa, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu sana Januari, na wengi wamebatiza jina kwamba ni mwezi mgumu, wengine huko tunaona wakiwa na hashtag Januari. Basi fanya hivi, sisi tunakupatia huduma bora kabisa kwa bei nafuu kabisa. Muonekano wako tunao sisi, style yako mpya ya nywele tunayo sisi. Cha kufanya, fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au pia unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Pia JNR Mtita Unisex Saloon tupo Kigamboni pale, Kigamboni Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada, na Kigamboni Mikwambe pale. Na pia tunapatikana Tuangoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Pia tembelea Facebook page ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.